Jamani, habari za saizi? Poleni na majukumu, na kama alivyokuwa ameeleza ndugu Bumbuli, nafikiri tumewaita katika muda ambao labda wengine mlikuwa na majukumu mengine, wengine kwenye production, commit deadlines na kadhalika, lakini tukasema nyinyi wadau wetu, basi kama tuna jambo letu sasa tukalizungumza, na tunashukuru kwamba mmejitokeza kuja kuweza kujumuika na sisi. Labda kwa kifupi kidogo tu ningependa nizungumzie jambo la siku ya mwananchi, ambapo kuna siku ambayo rasmi tutakuja kulizungumza kwa kina, lakini nizungumze tu kwa kifupi kwamba kamati ya utendaji ya klabu ya Young Africans pamoja na secretariat na organizing committee na wadau wetu wakiwemo wafadhili, tunapenda tuchukue nafasi hii kuwashukuru sana washabiki, wapenzi na wanachama wa klabu ya Young Africans kwa kujitokeza kwao kwa wingi katika shughuli yetu muhimu ya siku ya wananchi ambayo inafanyika mara moja katika kila mwaka. Kwa kweli ni jambo ambalo limetupa furaha kubwa sana viongozi wa klabu ya Yanga, secretariat yetu pamoja na organizing committee na wadau wetu wakubwa kama vile wafadhili na watu wengine ambao kwa namna moja walichangia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba shughuli hii inakwenda na inafanikiwa. Kwa hiyo tunaomba wadau hawa pamoja na mashabiki wetu waendelee kujitokeza katika shughuli mbalimbali za klabu ya Young Africans. Lakini sambamba na hilo, kamati ya maandalizi itakuja kulizungumza jambo hili kwa kina na kwa mapana siku ya Alhamisi. Lakini ningechukua nafasi hii pia kuwaomba kwa jinsi ambavyo watu wamejitokeza kwa wingi kwenye mechi kati yetu sisi na wenzetu wa Zambia, basi idadi ile ile au zaidi basi waweze kujitokeza kwa wingi katika mechi yetu sisi na wenzetu wa River United itakayofanyika hapa nyumbani ya siku ya tarehe 12. Ni jambo ambalo lina imani kabisa kwamba kama watajitokeza kwa wingi ule, basi itaweza kutupa picha kubwa kabisa kwamba vijana wetu watajituma na watapambana. Lakini nitakuwa ni mchoyo wa fadhila pia nisipoweza kushukuru vyombo vya habari kwa jinsi ambavyo kweli mmejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuweza kutupa sisi fursa ya wananchi na Watanzania wote kuweza kujua nini kinaendelea wakati wa uzinduzi kule Zanzibar. Wiki nzima matukio mengi tulikuwa tumeyapata katika kona mbalimbali za nchi hii na hatimaye siku ya kilele. Kwa hiyo na sisi kwa niaba ya kamati ya utendaji na wenzangu wote tunapenda tushukuru vyombo vyote vya habari kwa jambo hili muhimu ambalo limetufanyia. Timu yetu ya Young Africans inaendelea na mazoezi kama kawaida kule Kigamboni, Avic Town, na hali ya wachezaji takriban wote wanaendelea vizuri, na wachezaji ambao walipata ule mwito kwenye timu zao za taifa wamekwenda kwenye timu zao za taifa, lakini haijaathiri mazoezi. Na hata sasa tulikuwa na daktari wa timu ambaye yuko hapo sasa hivi anasema kwamba hatuna majeruhi. Wachezaji wanafanya session ya asubuhi, watafanya na session ya jioni, kwa hiyo wanaendelea na mazoezi. Na pia katika kupitia sekretari yetu ambayo ninayo hapa mbele yetu na kushirikiana na benchi la ufundi na mwalimu mkuu wa timu yetu, wanaendelea kuhakikisha kwamba tunapata mazoezi mengi ya nani mechi za kitaifa na za kimataifa, kwa maana ya international games na local games, kwamba kama kuna uwezekano tuweze katika kipindi hiki cha mpaka tarehe 12 basi tuna mechi ambazo tunazifanya. Kwa hiyo kuna mialiko ambayo tayari wameshaipata wenzetu wa secretariat, wanaifanyia kazi wa kuhusiana na benchi la ufundi kuona kwamba ni mechi gani inaweza ikatupa sisi mazoezi mazuri kuelekea kwenye hicho kipindi. Kwa hiyo ni kwamba ni jambo ambalo mwalimu amelitilia maanani, na pia hata matokeo ambayo mmeyaona juzi ni jinsi ambavyo mwalimu alikuwa anajaribu kuangalia kikosi chake kikoje ili aweze kupata ule muunganiko wa timu. Kuweza kumtangaza Mr. Senzo kuwa ndiye atakayekuwa ni interim CEO, kwa maana kwamba ni mtendaji mkuu wa mpito kuelekea kwenye mabadiliko. Kwamba tunakwenda kwenye mabadiliko sasa, nani atakayesimamia hii structure nzima ya kwamba nini kifanyike, afanye nani kwa wakati gani, ili tufikie pale ambako, kwa sababu mabadiliko sio mmeweza mkutano mkuu mnakaa mnaona kwamba mabadiliko yale pale yanatokea. Hapana, lazima iwepo engine ya kuonyesha kwamba haya na haya yanakwenda. Kwa Mr. Senzo hapa atakuwa ndio CEO wetu, kwa maana mtendaji mkuu wa mpito kuelekea kwenye hayo mabadiliko. Kwa hiyo atasimamia utekelezaji wa majukumu yote ambayo mkutano mkuu ulikuwa umeidhinisha. Na kama mnavyofahamu, ndugu yangu hapa Bwana Haji Mfikirwa alikuwa ni kaimu katibu mkuu. Kwa hiyo basi Haji ambaye alikuwa ana kaimu hiyo nafasi, kwa hiyo anarudi kwenye nafasi yake ya kuwa mkurugenzi wa fedha na utawala. Napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya kamati ya utendaji kumshukuru sana na kumpongeza Bwana Haji katika kipindi chake ambacho amekaimu nafasi hii ya kaimu katibu mkuu kwa mafanikio makubwa. Nikianza kutaja mambo ambayo Haji ameyafanya katika kipindi kifupi hiki, utasema kwamba Haji labda alikuwa na experience, ameshafanya kazi kwenye klabu kubwa kama ya Yanga. Klabu kama ya Yanga ina changamoto nyingi sana, lakini kamati ya utendaji imeridhika Kwa jinsi ambavyo Bwana Haji alivyofanya kazi kwa uadilifu na uweledi wa hali ya juu. Bwana Haji, mimi napenda nikufikishie pongezi za kamati ya utendaji kwa kazi yote kubwa uliyoifanya. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba yale uliyoyafanya ukiwa kama kaimu mtasaidiana na Bwana Senzo, na pia kwenye nafasi yako ya CPA ambayo ni mbobevu utaendelea kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri. Kwa hiyo ningependa nikutakie lililo jema katika kazi yako hiyo mpya. Hivyo basi ningependa nichukue nafasi hii kwa vyombo vya habari kuzidi kutoa ushirikiano kwenye klabu yetu, kwa maana ya ndugu yetu hapa Bwana Senzo, hali kadhalika, na hajawezekani kwamba kwa leo tu kwamba taarifa zote alizonazo Haji leo ndio zimekwisha, kwa sababu anazokuwa nazo Senzo, si ndio? Ni kwamba bado Haji anazo, wakati wote mtakuwa mnamconsult Haji. Senzo yupo hapa wakati wote, kama kuna jambo lolote atatoa ushirikiano.
Mwakalebela for the opportunity to stand in front of this audience and say one or two words. First and foremost, I want to thank the opportunity that has been provided for me to assist the club in ensuring that the transformation is realized. So my responsibility is now more involved more than the last time where I was just an advisor. So it is my responsibility to ensure that we get things done in line with what we promised to our members. So I'm seated here in front of you to say that I appreciate the support. I'm ready for the challenge, and I'm looking forward to a very interesting season ahead. To Hagi, Simon, and the rest of the members that I've been working with here at the Secretariat, nothing has changed. We've been working together as a team, so I hope to get the same support that we've been working as a group. So with those few words, I don't want to say much. We will unveil our plans as we move along. There's a number of things that we need to focus on. As you are aware that our structure is not aligned. We need to align our management structure to ensure that it's in line with what La Liga and the Mabadiliko has provided for us. There's so many things that needs to be done. They cannot be done when someone is far from the action. So I'm glad that I'm closer to the action now and will be able to take this club forward. With those few words, I'm just asking for support and I'm asking for cooperation so that we can take this club forward. I thank you very much, Makamu Mwenyekiti, for the opportunity. Also, let me take an opportunity to say, Haji Mfikirwa, my brother, it has been a pleasure working with you. I look forward to ensuring that we finalize this project together. This is a project, it's not an assignment or an event. It's a serious project that needs to happen. So I know that I've got full support and will be able to produce the final product of this transformation. With those few words, I would like to say thank you very much.
Mabadiliko yalikuwa na mchakato ambao hatua ya kwanza imefanyika. Tumeshafika kwenye mabadiliko kwa maana ya kupata idhini ya members wa club. Baada ya hapo sasa tunaenda kwenye hatua ya pili ya kuyaishi mabadiliko. Tuanze kuishi katika ule mfumo ambao tulitarajia. Kwa hiyo haya yanayotokea ni katika hatua za kuhakikisha kwamba tunafika pale tulipoahidi watu. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana nyie waandishi wa habari kwa support kubwa ambayo mlitupatia au mlinipa mimi binafsi wakati na kaimu nafasi ile, kwa maana kwamba ya kushirikiana kwa pamoja kufikisha habari na kuelimishana hapa na pale. Naamini kwamba tutaendelea kushirikiana tena kama tumekuwa tunashirikiana hapo awali, kwa sababu safari bado inaendelea, hatujafika pale bado. Hakuna kikubwa sana ambacho kimebadilika. Tulikuwa tunafanya kazi na Mr. Senzo kwa kipindi chote akiwa katika wanasema back seat. Ni kama vile ukienda benki, unajua unakuta kuna watu kwenye mbele pale front desk, ndio wanaotuhudumia na nini, lakini huko nyuma kuna watu ndio wanaendesha ile process programs na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mr. Senzo alikuwa kwenye back row, back seat, lakini sasa amesogea mbele zaidi. Kwa hiyo kwa pamoja tutashirikiana, secretariat yote kwa ujumla, department zote, kuhakikisha kwamba tunaifikisha Yanga pale ambapo inastahili kwenda. Siku ya leo ni siku fupi tu ya kutoa announcement. Mengine mengi tutakuja kuzungumza wakati mwingine. Mnakaribishwa kama wakati wote mlikuwa mnatufikia na kuomba ufafanuzi wa baadhi ya mambo. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja kama tulivyoshirikiana wakati wote. Tumpe support Mr. Senzo kama ambavyo mlikuwa mmenipa mimi support na wengine wote, ili tuhakikishe kwamba tunaifikisha Yanga pale pale ilipo. Baadhi yenu walikuwa wanauliza maswali, sasa baada ya mkutano mkuu mbona tuone kinachoendelea, lakini Michakato ndani inaendelea na hii ni hatua moja katika hatua nyingi ambazo zitatokea baadaye. Kwa hiyo kwa leo itoshe kusema kwamba tumkaribishe Mr. Senzo katika majukumu mapya rasmi, ingawa of course alikuwepo na alikuwa akipusha mambo yatokee, na sisi wengine tupo kwa ajili ya kumsaidia. Wote tunajenga Yanga yetu ambayo itakuwa imara zaidi, na naamini msimu utakuwa tuko wabora zaidi. Kwa machache hayo, pia ni ushukuru uongozi kwa imani waliokuwa nao dhidi yangu. Kama nilivyosema kama mwenyekiti, kilikuwa kipindi kigumu, lakini nashukuru tumefika hapa tulipofika leo na tuko katika right track.